Haya yapo, haya yapo. Kwetu haipiti siku majanga kutotokea, yanavuruga sana zetu familia. Wale wanacheka kule wanalia, wale wanacheka kule wanalia. Ona na kusikia, usiombe kufike. Majanga na nyimala yanakatisha tamaa, majanga na nyimala. Haya haya haya.
Mimi sigombani na wewe, nazijua siri zako, chakula chako mwenyewe,
Ah, wakubwa. Vipi wazee? Naona mpo bwana.
Si tupo tumetulia hapa.
Tupo bwana.
Haya bwana, mimi nipo.
chakula chako mwenyewe.
Haya bwana. Sasa mke wangu.
Mume wangu.
Mimi ndo nataka nitoke bwana nikatafute ugali. Si unajua ili tupate kula.
Aya, sasa mbona unaondoka alafu shati hujafunga unamwachia nani kifua?
Jamani, leo na wivu tu.
Cha mtu mavi.
Sasa usifunge mpaka huko nikashindwa kupumua.
Ah, panakuwa wazi bwana.
Punguza wivu na yeye bwana.
Ako. Hapo umeona umetisha, yani umependeza.
We. Ah, sasa wacha mimi niende.
Bana, mambo vipi hapo?
Salama.
Wacha ise. Mambo yanaenda eti? Haina noma mwanangu.
Huu mpangaji mpya.
Tangia jana jioni. Kalipa hela saizi ndo anahamia hapo. Kwa hiyo
Sawa. Hamna shida.
Nakuaje washikaji?
Ah, fresh kaka.
Mambo yanaenda eti?
Tupo.
Peace and love. Mambo vipi bro?
Fresh.
Poa poa.
Basi sawa. Wacha mimi niwahi hivi nikatafute ugali kama kawaida.
Haina shida mume wangu.
Wewe endelea kuoshaosha vyombo hapo.
Mimi naosha vyombo nimalize niinjikie hapa maharage. Sitakula maharage au?
Ah, nitakula wewe chochote pika tu. Si unajua?
Aya. Haina shida. Mume wangu kila siku nakwambia, mimi nataka flati, mimi nataka flati. Tumekaa na mchogo wetu tu ndani, yani kaja mpangaji mpya tu leo. Amekuja na flati nchi sijui 30 na ngapi ile. Si nani tuna mchogo, yani nakwambia ukienda huko urudi na flati, usiporudi na flati patachimbika, nishakwambia.
Wa. Umeiona kile chombo kichangia?
Baba, nimekiona kile.
Ili kwa kuangalia angalia ile inaweza kama nchi ngapi ile?
Ile pale ile kama sio 43 hivi 42.
Mtu kamia leo leo kajipanga sisi na ya chini mwanangu. La, ona kama dharau hizi.
Mimi na TV ya chogo nakaa siku zote.
Basi bora hata mwanangu mimi ndani na nini kama sio redio tu.
Mpaka mke wangu anaona nipa.
Kwa sasa hivi mwanangu ndo unaelekea nini?
Inamaliza umeme.
Yani hapa sasa hivi nataka nielekee kazini, si unajua? Hapa naelekea kazini, nikafanye kazi. Nifanye kazi hapa.
Sasa washikaji.
Eh.
Bwana tuko pamoja bwana, au sio?
Haina shida.
Najua tena nyinyi ndio wenyeji.
Si ndio wenyeji.
Tuko pamoja bwana.
Haina shida, karibu karibu bana.
Amani.
Haina noma.
Ah.
Sasa nilikuwa niende kibaruani nikatafute mambo ya riziki kwanza.
Haina shida, si tupo.
Riziki.
Riski kwanza.
Upambanaji mjini hapa. Pamoja lakini.
Haya.
Haya, poa poa. Peace good.
Oh. Katoka tunafanyaje sasa?
Kweli sasa umesikia sasa? Wewe ndo mkubwa tunakusikiliza. Na ndo najua mali masoko yake haya. Umesema shilingi ngapi vile?
Yaani hapo kama sio kwenye 500,000 hivi 400,000. Yaani hapo kitoa sasa hivi naenda nao mjini.
Nyingi hiyo, nyingi hiyo.
Tunaiua au sio?
Tusiweke muda bwana. Wacha mimi hapa nizugezuge.
Basi sisi tupo hapa basi. Tafuta hiyo.
Mama Chawa. Mama Chawa.
Be baba.
Njoo mara moja, kuna shida huku.
Vipi?
Mimi si nimehamia muda si mrefu hapa. Sasa nimetoka nimeenda kwenye shughuli zangu, nimerudi ndani kuchukua vichenji vyangu. Nimekuta boksi langu la flat halipo ndani humu.
Umeibiwa flati?
Boksi ndio nimenunua, silioni humu ndani boksi langu la flat. Mimi nakati nimehamia muda si mrefu hapa mimi.
Jamani, humu ndani mbona hakuna wizi? Uwizi umetokea wapi?
Sasa nimeenda wapi sasa? Nimeenda wapi sasa?
Mrs. Yansi.
Be mama.
Njoo na mumeo.
Ametoka.
Mama! Mama! Hebu njoo bwana haraka sana.
Mama, kuna nini?
Humu ndani kuna mchezo wa wizi humu. Watu tunaacha milango yetu wazi hatuibiwi. Leo huyu bwana kaibiwa TV yake.
Mimi nimehamia hapa, nimeweka kila kitu ndani, nimeingiza vitu vyangu vyote ndani, nimetoka.
Ile flat.
Si wamechukua sasa humu ndani, si hamna box yangu la flat, kumbe uliviona eh?
Afadhali man.
Simuona.
Tungevimbiana humu ndani tungekoma mwenzangu. Aka.
Kwa maana wewe ile tukio unalijua, si ndio?
Aka sijui mwenzangu.
Ila na kwa nini useme afadhali?
Ah, pole.
Mama.
Hebu rudia kauli yako.
Ah, pole. Pole baba.
Mbona mimi wewe sikuelewi Mrs. Yansi?
Ah.
Wewe mtu analalamika kaibiwa TV yake, wewe unasema mfanane?
Mama, maana amekuja na flat hapa. Sisi ndani tuna chogo, nasemaje? Pole sana.
Alafu unajua vitu vingine hivi hapa vya kupeana timing yetu, unajua maana mimi sipendi, unajua. Mama, nani kachukua sasa?
Kaibiwa. Kaibiwa flati yake, kaibiwa.
Kaibiwa lini?
Kwani wewe mimi si nimehamia hapa muda si mrefu hapa.
Flati.
Usimenishuhudia wewe, umeniona hapa nimehamia mimi.
Ndio.
Sasa nimetoka hapa nimeenda kwenye shughuli zangu, nikasema ngoja nirudi nyumbani kuna ka change, nikafanyaje? Nikasahau. Nimekuja ukachukua ndani nakuta box langu la flat silioni humu ndani.
Mbona mama tabia humu ndani hakuna?
Humu ndani hakuna wezi. Mimi naachaga mlango wangu wazi na sijawahi kuibiwa.
Na
Sasa mama limeenda wapi sasa? Mimi nitaongea usingizio hapa mimi.
Mimi nashangaa kwa sababu mimi nilikuwepo muda wote.
Muda wote wapi?
Tunakaga milango wazi na hatuibiwi. Leo akaja kuibiwa huyu bwana flati yake. Humu ndani kuna mchezo wa wizi.
kusema kwa Mungu humu ndani wizi hamna.
Sasa nitakuwa nimeenda wapi sasa?
Sasa kumbe kachukua nani?
Si hapa, si hapa. Box langu la flat ile hapo mama.
Unajua mshikaji kafu sana, unajua mshikaji kafu sana.
Sasa kavu nini sasa?
Wewe umetoka huko bado ulime mchicha unakuja hapa kiboaboa. Eh? Mimi nikajua kuna kitu cha maana basi TV umebeba.
Umeona sasa? Umeona sasa mama, hebu mpisha hapana huko.
Yaani kuna nguo.
Sasa umeona sasa mawalo wangu nataka kuchukua viwalo vyangu. Umeona?
Sasa unaweka ngumu. Lima huko unafuata nini mjini wewe?
Umeona viwalo hivyo? Mwana tena na temu wangu.
Kwa maana hili kabati.
Mwache tamaa vijana na nyinyi bana. Mimi ni mwenzako begi hili.
Nenda kalime bwana.
Kalime wapi huko?
Wewe utakujaje mjini kizembezembe?
Unachukua begi la mtu hujui kuna nini?
Utakujaje kizembezembe?
Nenda zako huko shamba huo.
Kumbe hili kabati.
Mimi nashangaa.
Sasa wewe kwenye boksi la flat mwana anaweka nguo rafiki yangu.
Jamani.
Shamba kweli huyo. Ashantibua akili sasa hivi.
Na nasemaje? Nyinyi wengine humu ndani mnatoka. Kama mliweza kuiba kabati la mtu la nguo, mshindi kumbeba yeye mwenyewe. Jamani, hili balaa mwaka huu.
Tulikuwa tunajaribu mama.
Najaribu nini? Tena nasema sitaki mdomo wenu. Mnahama mwaka huu. Sasa nyie kabati hili mmelipeleka wapi? Kabati linapaka madela. Kabati lina kila kitu. Leo mkabeba kabati la mwenzenu timu, mkamwacha yeye analia. Jamani, huyu baba leo naona kama akili yake sio nzuri. Mtihani.
Haya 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 yapo, haya yapo, haya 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 yapo, haya yapo. Kwetu haipiti siku majanga kutotokea yanavu.